Kisasi, kisasi, kisasi. Yule baba ana tabia mbaya, yule baba ana tabia mbaya, ana deti na vitoto vidogodogo, ana deti na vitoto vidogodogo. Yule mama ana tabia mbaya, yule mama ana tabia mbaya, kumbe mchawi watu wote wanamjua, kumbe mchawi watu wote wanajua.
Baba,
Mama
huyu binti ni sawa na mwanao. Yaani kwa kifupi unajizalilisha kutembea usiku kama huu na mwanao. Kwa nini baba? We binti,
Babe.
huyu ni sana babako.
Ndio.
Sasa nisikilize kwa makini. Kabla sijakufundisha walichoshindwa kukufundisha wazazi wako, na maanisha kabla sijakupiga, ondoka. Toka! Baba. Kiuhalisia hicho unachokifanya unanizalilisha mimi pamoja na wewe. Emfikiria baba, familia itatuonaje? Familia itatuchukuliaje? Baba yangu, wewe unatembea na mabinti wadogo wenye umri wangu. Hayo mambo nilitakiwa nifanye mimi na unikanye, lakini unafanya wewe mtu mzima. Sawa, kama ni hisia za kiume zimekuzidia, ni mara 10 ukamrudisha mama yangu hapa.
Wewe unataka kunifundisha mimi? Mimi ni nani? Ha?
Kwa hiyo umenipiga kwa sababu mimi ndo nimekosea, si ndio? Baba, nakuuliza, nilichokifanya mimi ndo nimekosea?
Hata wewe nataka huyu binti umlete hapa. Unaelewa hili? Wewe. Unasikia? Hata kesho utakushughulikia tunani hapo kuingia humu. Hautatoka. Yaani huyu unataka kunichezea mimi. Nitakufanya kabisa kitu kikubwa wewe.
Yule baba ana tabia mbaya, yule baba ana tabia mbaya, ana deti na vitoto vidogodogo, ana deti na vitoto vidogodogo. Yule mama ana tabia mbaya, yule mama ana.
Mchawi raha yake nini? Kula nyama. Mchawi raha yake nini? Kula nyama. Mchawi raha yake nini? Kula nyama. Sasa nimewaita. Na nisikia juzi nilikutana na mama JJ. Tukapigana pigana pale, niliona kama vile ananizidi nguvu. Sasa naomba, mnanielewa?
Ndio mkuu.
Tumteketeze. Hatujui yeye alikula nyama ya mume wangu, baadaye akajitoa. Basi yeye inapaswa ndo ajulikane alimuua yeye, hata kama hakumuua. Sawa?
Ndio mkuu.
Mnanielewa?
Ndio.
Lazima afe. Au mnasemaje?
Ndio mkuu, na tutammaliza.
Sasa na nyie basi mtoe. Zifanye nimewafikia. Lazima mtoe. Sawa?
Ndio. Ndio mkuu.
Naomba mnipe basi. Yupi mnanipa? Mchawi raha yake nini? Kula nyama. Mchawi raha yake nini? Kula nyama. Mchawi raha yake nini?
Kisasi, kisasi, kisasi. Kisasi, kisasi, kisasi. Kisasi, kisasi, kisasi. Kisasi, kisasi, kisasi. Kisasi, kisasi. Hapa duniani.
JJ,
Yes.
mambo?
Safi, mambo vipi?
Poa tu, sijui wewe.
Ah, jamani. Eh? Jamani, wewe ni mgeni maeneo haya eti?
Ndiyo, mi ni mgeni JJ.
Oh. Ndio maana sijawahi kukuona kabisa wakati mimi ni mwenyeji hapa. Sasa uona kaa wapi?
Nakaa pale chini bondeni.
Kwenye lile jumba kubwa la pale chini. Basi hata hiyo utakuwa wewe ni mtu wa kushinda ndani tu unapulizwa na KICU, si ndio?
JJ, ukiniangalia macho yangu anasema nini? Mi kiukweli nimetokea kukupenda.
Kwani wewe kwanza unaitwa nani?
Mi naitwa Glory.
Jamani, Gloria. Yaani jina lako linaendana na uzuri wako ujue. Yaani mtoto unakuwa mweupe, mzuri, mlaini kama papai lililoiva. Sasa jamani Gloria. Sasa yani kwa kweli hadi naona aibu kukuangalia ujue.
JJ, basi sogea uwe karibu na mimi.
Wacha we. Sasa mbona kaa naogopa kukusogelea jamani? Eh? Jamani, mbona kaa naona aibu vile?
Hapana bana, usiogope.
Yala bilo yangu mimi.
JJ, basi weka mkono wako uweke hapa.
Na wapi jamani? Jamani. Basi nafika mbali sasa. Jamani Gloria. Nalegea mwenzio ujue. Jamani.
Jamani, umekuwaje?
Mambo vipi?
Tumeshasalimiana je?
Acha basi mwanangu, wewe si wa kiume kabisa mwanangu. Hamna bana. Wewe bana, acha basi.
Umeshtuka? Kingekulamba, hata ningekulamba kama sukari. Mwa mwa. Hata ningekuchapa kweli kweli. Chap chap chap.
Keisha. Keisha. Sasa amekuwaje huyu? Keisha. Kwa nini mama nisimshike? Lakini mama, mbona sikuelewi?
Mchukue tumpeleke ndani.
Lakini mama,
Nikwambia mbebe tuende ndani bwana. Maneno mengi prrrr, kama mashine ya kuboa mpunga.
Binti, nimekuita hapa. Unajua mimi nakupenda mrembo wangu, eh? Unajua lazima mimi nikwambie yaliyomo moyoni mwangu, eh? We mzuri bwana, Au vipi?
Hebu mimi niache bwana, wewe mzee vipi?
Kwani unanitoa mikono?
Mimi nikajua umeniitia labda kuna kitu labda uje uniulize, ukija kuniambia upumbavu.
Haijawahi kutokea ndugu yangu. Mpenzi wangu.
Hebu mimi niache, kumbe mzee wa ovyo hivyo.
Ovyo nini? Eh? Ovyo nini?
Ha? Yala bizu. Yaani wewe ni wa kunichanganya na huyo mzee aliyejaa mikosi aliyejaa huku sikio wanakopita wanamdisi.
Mimi siwezi JJ mimi kutembea na huyo mzee, niamini basi. Mimi kanisimamisha tu hapa nataka kuniuliza kitu.
Hebu kudadeki unajua wakati mwingine. Nipe haki yangu.
Wewe JJ.
Pumbavu sana. Wewe pumbavu. Na ungesimama ningekuonyesha. Namchukuliaje huyo mzee mimi?
JJ. Sasa ungemuumiza mzee wa watu.
Kwa nini wewe unanichanganya na wazee mimi?
Wewe ukilingamiza nikatoka na yule mzee kweli?
Kwa hiyo hapa mlikuwa mnafanyaje?
Mimi kuja hapa kuniuliza tu, kwa niamini kweli mpenzi wangu.
Wewe. Hebu tuondoke.
Nafurahi sana kwa kumpa ugonjwa mtoto wa mama JJ. Amekuwa zezeta leo hii na ujanja wao wote. Ai, sina kuaminia kijana.
Mama, hiyo ni mwanzo tu. Halafu mimi sipendi kusumbue sana. Yaani wanapokusumbua wewe kikweli wananikela mimi. Sio kukukela wewe tu.
Kweli eh?
Ndio.
Ndio maana nakuamini sana. Unaona hizi mali zote zote wewe ndio mlisi. Acha huyu dada yako mjinga mjinga huyu, achana naye. Mjinga tu mmoja fulani.
Mama, usijali. Kwa hilo ndoa shaka.
Eti eh?
Mimi nipo naye pamoja sana.
Mwanangu, niko ndani. Kuna bomu naliandaa. Likilipuka mji wote utapoa baba.
Kisasi, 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 kisasi. Kisasi, kisasi, kisasi. Kisasi, kisasi, kisasi. Kisasi, kisasi, kisasi. Kisasi, kisasi. Hapa duniani kila mtu na maisha yake. Hapa duniani kila mtu na siri zake. Majumba mazuri, magari mazuri,